Baba.
Vipi?
Mama ameanguka.
Jua la usiku.
Uleta mpingamizi sana, kila naliongea wao sijui ile ikoje, ngaambia bwana, hili ndio chaguo langu. Nimempenda, nampenda na nitaendelea kumpenda na sipindishi na chochote. Oh, sijui natukana, kwambia hatukani, bali anaongea haraka haraka.
Unanidanganya mume wangu, unanipenda kweli?
Alama moja ya kujua kwamba ninakupenda, nimeamua mwenyewe kwa kushawishiwa na wewe kuingia mpaka kwenye mambo mabaya ya kiuchawi, lakini nimefanya kwa ajili yako. Alafu nikuulize swali. Hivi kuna sababu gani ya kujisumbua kuongea ya uongo wakati ya ukweli yenyewe ninayo mengi siyamalizi? Ndio kama hivi yani. Yaani unanipa wasiwasi mimi na nguvu zako wewe.
Kwa nini?
Ati kwa nini? Tangu lini wewe kama ukaogopa sauti ya paka?
Yaani hata sijui kinatokea nini. Maana kuna wakati mwingine mpaka moyo wangu unaenda mbio.
Sasa kama ni hivyo, huko tunakokwenda, endapo Mwasi atalitambua hili, unafikiri nini kitaendelea?
Nani amwambie?
Mimi kama mimi nimeanza kuona dalili mbaya. Sasa swali, hivi ilikuwaje haswa mpaka tukaenda kwa Tunu kutibiwa?
Kiukweli mume wangu hata mimi sijui. Ila siku ile nilikuwa nakufa ile mume wangu.
Pole sana, ila sawa. Mpaka sasa hivi tunafanyaje? Kwa sababu mpaka hapa tulipo hakuna chochote ambacho tumeshakiamua.
Mungu kwambie mume wangu. Mimi kesho nitaenda kwa Tunu.
Deni litalipwa.
Kama hamtofanya hivyo haraka iwezekanavyo, basi damu yenu itatumika kulipa deni.
Vipi mwanangu, mbona umekaa kinyonge?
Kesho nakwenda nyumbani baba.
Ni kweli, lakini ilikuwa vizuri umalize angalau siku mbili tatu hapa.
Kwa sasa naendelea vizuri baba.
Sasa mkeo kasafiri, inakuwaje hapo?
Si umesema kuwa ni mjamzito?
Ni kweli, lakini nilikwambia hivyo, nilitaka kujua tu kama unakumbuka.
Nakumbuka kuhusu hilo.
Na kama mwanangu nakumbuka vizuri, ujauzito utakuwa una miezi mingapi?
Ina mwezi mmoja baba.
Mwezi mmoja. Ilikuwa vizuri tusubiri kikao cha familia ili tuweze kuzungumzia hili.
Hakuna tabu. Nakubaliana na kila kitu. Ila kwa sasa nipo nyuma ya muda baba yangu. Acha niende.
Sawa. Vipi, utarudi katika biashara yako?
Kuhusu biashara, kwa sasa naona ni bora nirudi kazini.
Nikiwa sawa ndo nitafikiria kuhusu hilo.
Mamangu we, jamani, ili jumba nalo. Mungu wangu we.
Usije ukatuumizia miguu hiyo.
Haya mwenzetu vipi kwani? Ha? Naona unajipodoa bibi, unajilemba na kinguo ulichovaa hicho sina kovu. Haya wapi saa hizi?
Ila bibi, maswali yako bwana. Unaona kabisa mtu nimeshapendeza hapa, nimeshakula kiwalo, unaniuliza naenda wapi?
Wapi?
Mimi hapa huu mguu ni wa kutoka. Naenda zangu baa nikakonge figo zangu. Sijui unanielewa?
We nisikilize nikwambie, mimi hapa sitaki mtu atoke hapa. Umesikia? Kama huo uendazimu wako na tabia yako huko, hapa mtu atoki. Atoki mtu hapa. Oh.
Yaani kutoka mpaka mniambie nyie, si ndio? Mimi hapa natoka. Hebu niacheni kwanza niende nikapumzike hata kidogo jamani.
Sasa kama sasa ndo nimekwambia hivi.
Aha.
Ndio nikwambia hapa mtu atoki leo.
Bibi, natoka.
Sasa jaribu, wewe si mwanamke. Jaribu nikuonyeshe show.
Tuendelee kutia na nuksi tu hapa. Siku siku.
Muangalie kwanza. Muangalie vitako vyake. Mbavu.
Niache.
Nenda ndani huko, hamna kutoka hapa. Uhayawani huko. Yes, type.
Mimi kibibi, kama ilivyo harufu nzuri ya dawa hii, mvuto na mchanganyiko wake, basi na mimi nikawachanganye wanaume wa mashariki kwa magharibi, nikawavutie kila nitakapopita tu wanaume wote wanitazame mimi, nikapendwe na matajiri wenye pesa zao, magari, majumba ya kifahari, nikamzidi hata uwe Mwasiti, nikawe mtamu kama asali, kana kwamba nikikutana na mwanaume yoyote awe asisubutu kuniacha, aninate kama ulimbo. Naongea mimi kibibi, kokote nitakapopita nikapendwe mimi tu mtaa mzima, kijiji kizima, nikaonekane mimi tu kibibi. Wewe mwosha fedha, nenda kanitakatishe, kanitakatishe mwili wote. Nikikutana na mwanaume tajiri, basi asisite kutoa pesa zake, nikamzidi hata huyo Mwasiti, nikaongwe. Yaani nitakapokutana na mwanaume asione shida kunipa pesa zake. Wewe muosha fedha, nenda kanioshe, kanitakatishe mwili wangu, nikaonekane mtaa mzima.
Mwasi.
Nani?
Pokea kwanza. Mbona hivyo? Kuna nini?
Shahzadi mama.
Shahzadi amefanya nini tena mwanangu?
Sitaki kumuona tena hapa. Na tayari nishamblock.
Lakini Mwasi, yule ni mume wako wa ndoa, Shahzadi amekuoa.
Mume wangu wa ndoa amenioa lini? Shangazi, baba yake mzazi alinifukuza na kusema hataki tena kuniona. Unawezaje kusema mimi ni mke wake? Nakuomba, Kama mmekula mahari ya watu, naombeni muirudishe. Simtaki na simpendi.
Kwani Mwasi, wewe unaongelea kuhusu nini? Maana unanichanganya hapa, sikuelewi.
Usihitaji kujua. Elewa kwamba simtaki na simpendi.
Huyu ameshapoteza kumbukumbu zake. Na hili jambo ni hatari sana. We Mwasi, hebu sikiliza.
Vipi, mbona mabegi?
Kama nilivyokuambia jana mzee, nakwenda nyumbani kwangu.
Wewe mbona unashindwa kunielewa au una baba mwingine wewe? Nimekuambia subiri kikao.
Baba, sasa kikao cha nini? Wakati Mwasi mke wangu, isitoshe pia na majukumu mengine. Naendeleaje kukaa hapa muda wote huu baba?
Mwanangu, hebu nipe nafasi mimi kama mzazi.
Na hicho kikao lini?
Nimekuambia subiri. Si unaona ujomba zako wako hapa? Rudi.
Nakupenda sana Shahzadi. Siwezi kuishi bila wewe.
Pia nafurahi kukuona baby. Na sikutegemea kama utakuja hapa nyumbani asubuhi ya leo.
Unajua fika siwezi kuishi bila kukuona hata lisali moja. Nakosa amani kabisa.
Lakini pamoja na yote, kuhusu hiyo na hii hapa.
Wow, asante.
Baba,
Wewe unataka mimi niongee nini? Nimeongea mara ngapi juu yako wewe? Sasa narudia leo na ni mara ya mwisho. Nimesema sitaki kukuona katika uwanja huu tena, mpumbavu mkubwa wewe.
Kwa nini lakini baba?
Nimesema na kauli yangu haipingwi. Twende.
Lakini baba kuangalia.
Nimesema twende.
Mama. Mama. Pole sana mwanangu. Pole binti yangu. Pole mama eh? Pole sana mama. Wala usijali na wala usihofu. Shahzadi mimi ni mwanangu, ndiye niliyemzaa. Na ndiye niliyepata tabu sana, nilipata uchungu kumzaa. Sasa yule babake usimsikilize. Yule anazeeka vibaya, achana naye. Shahzadi atazidi kuwa mumeo tu. Umesikia mama? Usikate tamaa mwanangu.
Nampenda lakini mume
Aya, mpende sana mwanangu, wala usijali mwanangu eh? Njoo mama. Pole sana mwanangu, wala usijali. Sikilize mimi. Mimi mama yako ndo mwenye maamuzi, achana na yule babako. Sawa mwanangu? Aya basi nyamaza, futa machozi na kuwa na amani. Asante mwanangu. Aya mwanangu kipenzi.
Nashukuru sana Shahzadi. Baba yako alinikataa, ndio maana haupo.
Kibena, una uhakika mume wako ana mwanamke mwingine au ni maneno ya waja?
Naye bwana, mtu nimemfumania kwa macho yangu haya mawili.
Wewe hujawahi kumkosea hata mara moja tangia mwingie kwenye ndoa yenu.
Kumkoseaje dada? Eh? Hebu funguka nikuelewe bwana.
Wewe sio malaika Kibena.
Najua. Ila mimi mbona sijawahi kumsaliti?
Sawa. Hujawahi kutongozwa wewe?
Hapana, sijawahi.
Kibena. Hakuna mwanaume uliomuumba mwenyewe hapa duniani. Sio, unanielewa? Mwanaume anataka kupetiwa petiwa.
Tunu. Kwa hiyo nataka kumtetea. Si ndio?
Ka? Kwa hiyo unataka kunipanda kichwani Kibena? Yaani mimi nakuelekeza, unaona mimi sijui kama nini? Eh? Basi tafuta chumba ukae hapa kwangu huwezi kukaa. Karibu kwenye uwanja wa vita.
Nini kimetokea?
Mzee Makwaya alikuja baada ya kugundua mke wake nimempunguza nguvu. Ila usijali.
Jua la usiku. Jua la usiku. Mchana jua. Jua la usiku. Jua la usiku.
Pole mume wangu.
Asante. Nenda kaniandalie maji.
Umetoka wapi kwani?
Kwa Tunu.
Kwa Tunu? Kwa Tunu kufanya nini?
Mpaka nikwambie, ina maana hujui.
Hata kama, lakini bado ulikuwa unapaswa kuniambia. Na isitoshe unajua kabisa mimi yule ndio aliyenitibia. Wewe kwa nini umeenda?
Hey! Tafadhali usinifokee.
Kukufokea? Unamtaka sio? Wewe unaona mzee wewe unataka hii ndoa ivunjike.
Tafadhali mimi sijafika huko. Huko ndio nakuanzia, lakini mimi siko huko kabisa. Kilichonipeleka mimi nilienda kwa ajili yako.
Hata kama kwa ajili yangu, lakini bado ulikuwa na nafasi ya kuniambia unakokwenda. Wewe vipi, mbona uko hivyo? Au ulikuwa umelala?
Ndio, nilikuwa nimelala.
Haya, mjomba wako amekuja huko nje huko.
Sawa. Ila au basi tutaongea baadaye.
Haya.
Kwa nini mwote tena akiwa hapa nyumbani kwangu? Inawezekana kweli shangazi ni mchawi?
Ni vipi wenzetu wengine midomo kama ningu, mnabinua midomo, hawa nayo pua juu, utafikiri unataka kupewe kinuso uone mkoba. Lo, mashetani nyinyi watoto, angalieni nguo mlizovaa. Mnajua hapa kuna mjomba wenu, gongo wazi mpaka kiunoni, huyo tumbo lote liko wazi, maana yake nini?
Sasa bibi, si ndio nguo za kisichana hizo, nataka tuvaaje jamani?
Nguo za kisichana. Kwa hiyo mmekuja kumuuzia mjomba wenu eh? Huyu si mjomba wenu huyu au bwana wenu huyu?
Bibi bana, si joto bana.
Kwa hiyo joto, vueni nguo mje uchi kabisa hapa. Alafu wewe mwenye kilemba kama jumba la mzingo, wewe koma, we malaya mkubwa we.
Basi mama, ngoja tunani kidogo twende kwenye masuala muhimu. Lakini naona wajukuu zangu safari wamekuja wamependeza bwana. Mjini ni mjini, vimashavu kidogo vimenona nona kidogo. Nafurahi sana. Sasa iko hivi. Mjomba wenu alikuwa anaumwa. Nadhani hii taarifa mlikuwa hamna, lakini tumepambana pambana, sasa hivi afya yake imetengemaa. Sawa eh? Lakini kubwa zaidi ni ujio wenu, mmekuja ghafla. Sasa tunataka kujua kumetokea nini au nini lengo lenu la kuja ghafla hivi?
Jamani, sisi tumerudi huko mjini, maisha magumu. Maisha yametushinda, ndio maana tumerudi. Hatuna kodi wala hela ya chakula.
Umeishiwa kodi? Kwani sikuwa nawatumia hela huko?
Lakini mjomba, pesa ulizokuwa unatutumia sisi hazijatosha, ndio maana tumerudi.
Labda mama atawasikiliza. Kwa hiyo ujinga mimi siwezi kuendelea kuongea na nyinyi. Hela ambayo tumekuwa nawatumia haitoshi. Kwani mlikuwa mnafanya nini huko? Si mlisema mnafanya kazi? Kwa hiyo mnafanya kazi na maana mlikuwa napewa mshahara. Haitoshi, mimi nilikuwa natoa pesa zangu na watumie, kisha leo mniambie kwa hela haikuwa natosha. Mlitaka ingine itoke mbinguni.
Ndio waulize sasa. Kama nyie mlikuwa mnafanya kazi, hiyo kazi gani ambayo ilikuwa haitoshi hela na mjomba wenu alikuwa anawatumia? Mlikuwa mnafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha Rasta na huyu alikuwa anafanya kazi mama ntilie.
Haya, umeona? Umewasikia maneno yao eh? Hawa kazi waliokuwa wanafanya mjini mwanangu, walikuwa wanajiuza. Ina maana hawa wanadanga viswahili vyao.
Bibi jamani, ulikuwepo.
We funga domo lako we kenge.
Jamani, mimi nisiongee.
We mpumbavu mkubwa, nyoko nyoko, unamwambia nani maneno hayo? Sasa kama sikuwepo niliwaona vipi mpaka mnaingia ndani kwangu? Tena wameingia kwa, funga domo lako. Tena walikuwa wanaingia kwa nguvu. Hawa wamefukuzwa, kuna maaskari. Kwa hiyo mimi siku yote naweza nikakamata hapo nikatia ndani kwa ajili ya tabia zao hawa.
Hii bibi.
Polisi.
Wape nafasi na wao, nao ni viumbe. Hebu niambieni, mimi ndio babu yenu. Mnanielewa? Sasa nataka kujua mjini mlikuwa na kazi gani? Achana na hii kazi anayoitaja bibi yenu. Mlikuwa na kazi gani mjini?
Sasa baba, nafasi ambayo nataka kuwapa ongee nini? Kwani walikuwa wameajiriwa huko mjini? Mama, tuondolee taka hapa. Yaani mimi siwezi kuruhusu tuendelee kukaa na watu wa hivi mbele yangu hapa.
Tokeni nyie mbwa nyie. Ndani.
Pole pole. Pamoja kuwa ni tiba, lakini angalia, hili sio gogo, ni mtu.
Acha uoga. Hawana lolote mme wangu. Wana wivu tu hao.
Basi sawa. Mimi nishawajua. Na leo na kazi nao.
Kwa kiuno gani?
Alafu hivi unajua kweli najiuliza hivi ni kweli kabisa kwamba yule mtoto ndiye aliweza kunitengua kiuno?
Si umeenda mwenyewe kichwa kichwa. Na hapo nakusubiri tu upone. Yaani ukishapona utaniambia vizuri. Maana inakuwa umalaya wewe mwanaume ninavyokujua. Pete na kidole. Kaa huko nikukanda.
Umeshaanza sasa. Una hiari ya kunitibu au kuacha kunitibu? Maana kama ni kujitibu nitajitibu mwenyewe.
Tangu lini ukajihudumia mwenyewe humu ndani? Au unajishaua?
Kwa hiyo umeniona kwamba mimi ni mzee sana, si ndio?
Mimi bado nina nguvu zangu.
Ndio maana unataka kumbaka wale msukule wa mapendo eh?
Taratibu bwana, unaniumiza.
Habari za kazi wifi yangu?
Wifi.
Nimekuja tuzungumze.
Kuna jambo gani tena la kuongea mimi na wewe? Wakati wote tumeshayamaliza. Au kuna jipya?
Hapana. Ni yale yale ya zamani. Hebu mwachini Mwasi aishi maisha yake.
Mwasi aishi maisha yake. Lakini katika hili mimi siko peke yangu, niko na wenzangu. Na wewe unazifahamu sheria zetu.
Nimekubali kujitoa kwa sababu ya Mwasi. Hamjaniua, mnataka nimuue mwanangu mwenyewe?
Hebu tazama. Hata macho yako haionyeshi hata tone la huruma, na kumbukumbu zako hazipo kabisa. Umesahau ulipokula watoto wangu wawili, yani uliwatafuna watoto wangu wawili, na nilikuomba wifi, niachie angalau mmoja, niachie angalau mmoja. Ulikata kata kata. Unakumbuka wewe ulinijibu nini? Kwamba dawa ya deni ni kulipa. Unakumbuka eh?
Kwa wakati ule ningefanya nini? Hali yako mwenyewe unajua mimi nilikuwa ni mwenyekiti na koti nilipewa mimi.
Ulisimamia sheria vizuri kabisa na haki yote, lakini kwa sasa kumbukumbu hauna. Labda nikwambie, utavuna ulichokipanda.
Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Labda nikwambie, fanya lolote, yani lolote unaloweza kulifanya, lakini nyama lazima ilipwe.
Haiwezekani na haitowezekana. Mwasi ni mtoto wangu mimi. Kamwe haitowezekana. Na nitarudi kwa mara nyingine.
Kila jambo na wakati wake binti, acha haraka.
Wakati ndio huu. Sasa nimeshajua. Hey, nilikuwa sijui lakini sasa nimeshajua kumbe hivi ndio ilivyokuwa. Hey, Mungu yupo, tutaona.
Hapa mimi naona mama.
Oh baba.
Yangu.
Haya baba.
Tafute huko, baadaye tutajua tunafanyaje.
Haya mwanangu.
Mzee. Tuonana mzee.
Haya, uende salama.
Sawa.
Nimeshajua.
Ah, sasa unasikitika nini? Si nilikuwa
Sikitiki ila nimekasirika. Nasikitika kitu gani?
Haya, nafuatisha mimi unamotaka wewe. Haya, unachokasirika wewe nini? Si nilikuwa nakwambia hapa mpumbavu wewe. Lakini ukawa unajiona wewe mjanja kweli kweli. Si ndio?
Wewe unaniambia nini bwana? Hayo sio maneno ya kuniambia mimi bwana. Kwani huyu mtoto wangu peke yangu? Nakuuliza, huyu mtoto wangu peke yangu?
Ya unafikia mahali unalazimisha mimi kwamba mtoto wangu aende akao kwenye familia ambaye ni ya kichawi. Maana yake nini? Kwamba wewe na wao ndio mko kwenye kundi moja.
Alafu wewe mzee koma. Koma kuniambia maneno kama hayo. Mimi huyu ni mwanangu wa kumzaa na uchungu naye, sio kama wewe. Yaani uchawi uliofanya wewe kushirikiana na wale leo ndio unakuja kugundua mimi, alafu unanibadilishia mimi kibao kwamba mimi nimeshirikiana nao wakati wewe ndio mwanga mkubwa, gwiji la magwiji wewe.
Yaani wewe unajisahaulisha. Hivi kipindi chote mimi niko hapa namshughulikia mwanangu hapa, nahangaika huku na huku mpaka leo afya yake imetengemaa. Halafu leo unaniambia tena unanigeuzia mimi ndo namloga mtoto. Hivi kweli wewe unajielewa wewe?
Najielewa, mdomo wangu umekutia aibu kwa sababu nimekugundua we mchawi. Unataka kumzuru mtoto wetu, ndio maana umeona aibu. Na dunia yote ilikuwa inajua kwa ajili ya kuongea kwangu. Alafu unanibadilisha mimi kibao wewe.
Wewe nitakubadilikia sasa hivi ujue.
Mwanga mkubwa. Wewe una lolote wewe.
Nitakubadilikia. Alafu jiangalie ujue.
Na wewe hizo pilika ulizifanya.
Nitakubadilikia
Wewe utanifanya wewe nini wewe?
Unaleta jeuri unajua.
Jamani!
Wewe utanifanya nini nakuuliza? Wewe utanifanya nini mimi? Hebu toka huko. Utanifanya nini mimi wewe? Utanifanya nini? Huwezi kunifanya chochote. Kama kweli mwanamume wewe, njoo tupigane hapa. Njoo tupigane kama mwanamume wewe. Sikuogopi wewe.
Mnagombana gombana nini sasa?
Nini wewe mpumbavu wewe? Unaongea nini? Wewe.
Wewe nakutandika wewe, nitakushindilia ngumi zako wewe utoe damu. Kama oni nakwambia, sikiliza wewe. Kama unataka unipige uniue au uniache, mimi niko tayari kuachika. Wewe ndio kwa wewe huyo mwanamke mwingine ambaye ndio mdangaji mwenzio. Alafu mimi nilikuwa nashangaa hawa watoto wamilisi wapi hawa? Kumbe wamilisi kwako. Wewe unadanga kama hawa watoto wamekulisi. Sikuogopi. Mwanga mkubwa wewe. Mimi nilikuwa najiuliza sana. Kwa hiyo wewe unataka unipige mimi ili niondoke hapa uoe mwanamke mwingine. Wewe mgangaji.
Kwa hiyo
tena wewe unadanga, tulia, sijamaliza, usilopoke. Mimi nilikuwa nashangaa hawa kwa nini wanafanya mambo ya kudanga huko mjini. Kumbe wamilisi kwako. Mbavu mkubwa.
Kumbe wewe mimi unanifananisha sawa na hao wajukuu zako.
Ndio nakufananisha.
Wajukuu zako hawa na wewe ndo wale wale.
Hamna kitu.
Kwa sababu sikiliza wewe, usijifanye unajua kuongea hapa.
Najua ndio.
Unajua kuongea nini?
Najua.
Hao wajukuu zako na wewe ndo wale wale. Kwani unafikiri mimi sijui walichokuwa wanafanya mjini huko? Huyu mwenyewe kama yeye huyu katoa mimba ngapi? Unafikiri mimi sijui?
Kumbe ulikuwa unajua.
Najua.
Kwa nini uliwatetea? Kwa nini uliwatetea wewe?
Sasa
Kwa nini uliwatetea?
Babu, ndo maneno gani hayo sasa kuongea?
Wewe kelele bwana wewe. Mimi hapa kuondoka naondoka, mwacha niache. Na wewe usiongee. Huyu si ndo alikuwa anakutetea wewe? Leo unasemaje maneno gani hayo? Sasa leo unamwambiaje katoa mimba na mjini ulikuwa unajua?
Nayajua maovu yake yote na wewe ndo wale wale tu. Ndio maana nasema ni wale wale.
Una lolote, una lolote wewe, njoo kama mwanamume kweli nikushindilie miguu yako mimi.
Nini bwana?
Nitakushindilia miguu yako mimi wewe.
Wewe usinitafutie kesi mimi.
Wewe na wewe unipi kesi wewe, kwenda zako. Unipi kesi wewe, umeoza umekwisha wewe. Wewe unaniona hivi miguu mibovu, nitakushindilia ngumi zako mzee wewe, utapike damu.
Bibi bwana.
Unyangisi wewe. Bibi bwana nini na wewe, kwenda kule. Kwenda kule toka. Pumbavu wakubwa, mnataka kumchefua nyumba, mtaiona ya uchungu ina hilo libabu lako.
Jua la usiku.
Une bandadu. Hoja mgosi. Hoja mgosi.
Une bandado. Huja mgosi.
Hodi wenye nyumba, hodi hodi. Mimi napiga hodi masaa matatu. Nyie hamtokei tu. Ah. Yaani ndo unatoka saa hizi wewe mama, ulivyokuwa mwanga wewe ndo unatoka muda huu. Yaani muda wote mimi nimefika, alafu wewe umelala tu uko ndani. Au mlikuwa mnawanga muda huu nyinyi eh? Hivi huyu mwanga mwenzio nimemkuta humu ndani, huyu Kigagula mwenzako ambao huwa mnarukaruka wote kwenye kuanga huko. Maanake saa hizi ni bado asubuhi, lakini bado mnawanga tu. Ah! Ninyi bwana mmenishinda tabia. Halafu mimi nimekuja hapa tuzungumze jambo moja katika hali tulivu ili unielewe, maanake mnanichanganya brain. Hivi nyinyi kwa nini mnapenda kula nyama za watoto zenu wenyewe eh? Yaani na mimi mnanichanganya kabisa kwamba hivi niwaweke katika kundi gani nyinyi eh? Yaani kwamba nyinyi ni fisi eh? Lakini kama nyinyi ni fisi ni sawa, ila sa fisi gani? Fisi gani anakula mpaka maini eh? Yaani ni fisi huyo fisi gani anayekula maini?
Hivyo baba we. Umetumwa au amri ya Mungu?
Potelea mbali bwana. Ah, mi kama nimetumwa, kama nimejituma, hiyo utajaza wewe. Umesikia? Mi nimekuja hapa kukuchana na kukupasha habari kwamba sisi tumegundua nyinyi ni wanga, na tunajiuliza kwamba unawezaje kumweka mtoto tumboni mwako miezi 9. Yaani ulianza wewe na mumeo usiku wa mjalala, mnamtafuta mtoto akae tumboni. Sasa baada ya kuingia tumboni ule mtoto umeenda kumzaa kwa uchungu, alafu eti unamla nyama. Ah! Yaani nyinyi wachawi ni kiboko na ni washenzi. Ona, angalia mashavu yako yanavyokumeremeta kwa sababu ya kutafuna figo za watoto. Muone kwanza.
Hivi Njenje, Njenje. Mimi nishakuvunja heshima hata siku moja mimi? Toka umemuoa binti yangu hapa Kibena, nishakuvunja heshima hata siku moja? Kwa nini unanivunjia heshima mimi namna hii?
No time to waste bwana, mimi sina muda wa kupoteza kujibu maswali yasiyokuwa na msingi. Mimi nimekuja hapa tuzungumze mambo ya point na fact. Umenielewa wewe bi mkubwa? Yaani wewe bi mkubwa, mimi nataka kujua kwanza kinachoniuma mimi zaidi, kinachoniuma mmeniozesha yule binti yenu Kigagula na yeye, yaani nyinyi Vigagula mpaka watoto zenu. Kwa nini kama mlikuwa mnajua yule Kigagula mmeniozesha kwa mahari kubwa kiasi kile? Yaani mwanamke ana sifa zote mbaya. Kwanza Kigagula mchawi, anaruka mwanga, anakomwe, sifa yake ya pili. Ah, komwe mpaka tunapolala linanichoma, nasikitika. Nywele hazina ushirikiano, yaani kila kitu chake kiko taban tafulani, alafu mnaniozesha mimi na wewe kitu ambacho hujui bi mkubwa, yule ameniloga akachukua mbegu zangu za watoto, nasikia amewapa nyinyi mnauzia Togo.
Njenje, asante baba. Nashukuru. Namshukuru Mungu, asante kwa yote baba. Ninakushukuru mwanangu.
Tena nataka nikuambie ujumbe huo wafikishie mpaka kuzimu kwa wachawi wenzio, waambie mimi nimekuja mtu na nusu, nimekuja hapa kuchamba, yaani nimewachamba nyinyi na ukoo wenu, na mimi hamniwezi kunila nyama, na kama mtaweza nitawakomoa. Yaani najipaka mwili mzima pilipili ili mkila muwe mnalia tu. Mbwa nyinyi. Usiniangalie wewe mpuzi, mimi naondoka, usiniangalie.
Njenje, ninachokuambia mwanangu, huyu aliyekutuma kamwambia umenikuta na ujumbe nimeupata. Nashukuru sana. Asante na hongera kwa kutumwa.
Huu ujumbe nimekupa ufikishe hadi kwa wale wachawi wenzako wale mnaoshirikiana kula nyama za watu. Kwani mimi nawaogopa mimi?
Mimi nimeaga kwetu kwanza, potelea mbali. Sina mtoto, sina nani. Eka eka zangu nadhani mnazijua. Nikiamua langu hakuna mchawi atazuia. Ukitaka kupigana njoo. Njoo nikutoe mavumba. Shenzo wa kheri wewe. Ni hata mkini la nyama mtafaidi. Kwanza mshibi. Amshibi. Kitambi tu hiki. Sina hata nyama. Naondoka. Kana binti yako na huyo mzee mwenzako Kigagula. Waambie nimekuja. Sasa tuone.
Kikombe cheupe, nina kikombe changu cha majini, chakula chake udida ndani. Utaangalia rudi nyumbani mama. Utaangalia rudi nyumbani mama. Wako aiye mama. Mama wa kambo uli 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 uli. Mama wa kambo uli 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 uli. Mama wa kambo. Mama wa kambo uli uli uli. Mama wa kambo uli uli uli. Kibena, itabidi ulale leo hapa na Mwasi kwa sababu hii kazi ni ya usiku.
Ni sawa. Ila kwa sasa itakuwaje? Kwa sababu unaona hali yake inazidi kuwa mbaya.
Mwache tu apumzike. Kuna namna imetokea, ila atakuwa sawa, usijali.
Sawa. Lakini sijui itaisha lini hali. Maana da, nimeshachoka kwa kweli. Watu tunashindwa kutulia na waume zetu kila siku kuhangaika na kwa waganga.
Wewe muuni, wewe ngoja kwanza. Ah! Wewe muuni ulipotelea wapi wewe? Eh? Au ulifungwa jela ndugu yangu, eh? Kwa sababu jela ndio sehemu pekee ambayo haichagui wala haibagui. Yaani uwe mwanga utakwenda, uwe sijui wewe unajaza misuli utakwenda, uwe kahaba utakwenda. Yaani kule sio sehemu ambayo eti wewe unaweza kusema ah, mimi kule sky. Ah, ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona umeadimika?
Siku hizi zipombe itakuwa bei rahisi sana. Hadi njenje unaanza kulewa.
Ah! Kwa hiyo unanidharau yani? Eh? Unanidharau mimi. Alafu ujue mimi wewe nakumind sana wewe. Unajua mimi wewe nilikuwa nakutafuta tukae chini tuyajenge tukubaliane. Hivi kwa nini wewe ulinishauri mimi eti oh, muoe Kibena? Unajua mimi nimekwenda pale nimemuoa Mwasi, Mwasi cheupe, ana something, yani lishepu likubwa kidogo, mtoto Jojo. Ukioa wewe pale kuna mdogo wake anaitwa Kibena, ana kibwenzi kidogo kichwani kimeenda juu, ana kikomwe cha uchokozi. Ngaona hizi sifa huyu mwanamke kaumbwa wapi? Yote 9 10 ukasema oh, ana macho ya kumeremeta kama vile Joyce Wowo. Nikaona Usichomoke kwa sifa hizo, ngoja nikaoe. Kumbe nakuja kuoa pale, kumbe nyewe wote wanga wakubwa. Mimi unaniozesha kwenye wanga wewe, unaniozesha mimi kwenye wanga wewe mimi.
Kwani kuna nini? Mbona shutuma nzito hizi?
Yaani hizo shutuma lazima uzibebe. Una ujanja, lazima ubebe mpuzi wewe. Sasa kwa taarifa yako nataka nikwambie kitu, understanding me. Sawa? Kibena yule mke wako Mwasi na marehemu mama yao, wale wote wanga wanaruka hatari. Sasa kitu kinachoniuma mimi kwenye kuruka kwao, wanatumia mbegu zangu za uzazi kuwa ndio mafuta ya ndege zao. Sasa uone kama wananionea mimi hapo jamani.
Hivi wewe Njenje au macho yangu? Mbona kama sikuelewi?
Aisee, shukurani zende kwa mganga wangu. Aisee, yani mganga wangu sasa hivi akiniagiza kuku nampelekea kuku mmoja na kanga hawa wawili. Unajua kwa nini? Kwa sababu kaniogesha dawa mpaka wanga wanioni. Yaani umenisahau kabisa. Ni ndio mimi. Jesus anasema ndi mimi, ndi mimi. Tazama hata mikono yangu ndio mimi mwenyewe. Ndi mimi. Umeniona vizuri maskini walai. Kijana mdogo kama wewe unabeba mikoba, mavumba, halafu unakula nyama za watu. Na wewe mdomo wako unavyouona wewe utakuwa unapenda sana nyama ya tako.
Njenje, hebu acha ujinga. Hivi huoni kama unanivunjia heshima?
Na kuaibisha, na kuaibisha. Wewe unajua kuaibishwa wewe? Wewe unapotafuna nyama za watu, wale watu waaibisha. Unamkata mwenzio paja lake kabisa unalila. Alafu masikio huwa mnatupa. Sijui kwa nini hampendi kuyala yale. Mnatutia hasara kwa kweli. Sisi tunasomesha watoto ndio masikio wanasikilizia hayo, afu hamuyali. Kwa nini? Labda nikwambie, mama mkwe wako yule ambaye na mimi nimejichanganya kuwa mama mkwe wangu ni mchawi. Unajua nilikuwa nashangaa mbona vijana wengi hapa wamesoma lakini hawapati ajira, na hata waliopata ajira bado nao wanalia hali ngumu. Kumbe ni nyinyi ndio mmewekea kiwingu na mavumba yenu. Shwainze kila wewe. Hapo nimeongea Kiingereza hapo kuonyesha msisitizo. Weka kumbukumbu hiyo. Sawa? Sasa saa ya kwenda kwetu. Karibu mwalimu, kwa heri. Tutaonana kesho. Hapo sisi enzi zetu hizo tunasoma. Sio nyinyi watoto wa sasa hivi eti mnasoma mnataka kuendesha vigari. Vigari vitakusaidia nini wewe eh? Na mimi nasemaje, hapa mtaani hakuna mtu wa kuweza kuniroga mimi, wa kuniroga mimi. Nasema pale kwangu nimeweka zindiko tako la nguruwe pale mlangoni. Ukija linakujambia tu mbwa.
Tuma kwenye namba hii, tuma umuhumu. Yaani wewe ukituma tu dakika 5 tu nakuja hapo. Sasa hivi hiyo pesa nafanya nauli, mimi nipo, sijaondoka wala nini mpenzi wangu.
Wanafiki hao, wanafiki wameondoka, wako nyumbani kwangu huku kijijini, watoto matapeli nyie. Leo
Wewe tena. Wewe tena bibi.
mimi tena nini? Wewe unamwambia mzee huyu tapeli, kumbe wewe ndio tapeli mkubwa.
Nataka nishangae.
Hivi nyie lini mtaacha utapeli? Na waulizeni. Wewe unajidai huyu bibi tapeli, kumbe nyie wote matapeli. Mnawatapeli wanaume wako mjini, mnawatapeli, mnajidai kuwaleta kushamba washenzi nyie.
We nawe sasa umeanza. Sasa bibi, labda nikuulize kitu. Hivi unafikiri mwanaume asipotuma hela kutaacha kula kuku wewe?
Wewe nenda kanye huko. Miaka yote nakaa hapo ulikuwa unanilisha wewe kwa ugangaji wako.
Bibi unakula maandazi, magimbi, vitu vya kuchemsha. Sisi tunataka ubadilishe ule vya mafuta.
Sina shida, mafuta kula.
Una shida gani bibi?
Wewe nitakutia kofi. Hivyo nyinyi kwanza nataka niwaulize kwa nini hamwezi kubadilika nyinyi?
Sasa
Eh? Mnashindwaje kubadilika? Mnanitia aibu. Hapa mmekuja juzi tu mji mzima wote huo na wajueni. Kwa ajili ya umalaya wenu mambo nyie koko. Mnajiuza ovyo. Mnachopata sikioni. Kwa nini lakini?
Sasa jamani bibi, si aibu gani tunayokutia wewe jamani? Mbona kila tunalolifanya kwako baya, tufanyeje?
Natia aibu kwa sababu wanaume wote hapa kijijini nimeshawamaliza. Kila wakati mnategemea papa. Kwa ajili gani?
Sasa bibi, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi.
We koma we.
Sikiliza bibi nikwambie.
Hebu nipishe hapa.
Wewe unajua mambo yako ya 80 na 90.
Wewe.
Bibi usinipige. Hebu ngoja nikwambie.
Sisi tunakwambia ukweli.
Ngoja tunakwambia ukweli bibi yangu. Hivi wewe bibi, wewe ukikaa hapa bila sisi unaacha kula chips wewe?
Mechi.
Utaacha kula kuku wewe? Bibi, hebu nijibu. Ulivyokuwa hapa na mzee wako mlikuwa mnakula kuku nyie?
Kwani tusile kuku wa kienyeji? Mimi naweza kula yenu kuku yenu ya kizungu?
Ah, bibi. Ah.
Mimi sitaki chips wala nini, na umenikuta nganga linaishi hapa washenzi nyie.
Sasa sikiliza udugu wangu, sisi tunataka tukubadilishe mwasi. Uvae kidogo vijora pambe, kijora kama cha kwangu cha Zuchu.
We mshenzi kweli wewe.
Hano mwana.
Nini?
Hebu geuka nyuma huko.
Sio kila siku unavaa madera
Namna hiyo ndo nivae mimi? Nakuuliza ndo nivae hivyo?
Sasa bibi, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Sikiza nikwambie. Hapa huyu mwanaume wangu akishaingiza tu hiyo pesa. Akishaingiza tu hiyo pesa. Unajua shengesha letu.
We mshenzi wewe, usiniletee mambo ya kuku wala chipsi. Sina shida nazo. Mimi ninachokula kila siku nyinyi hamjanipa hata siku moja. Mmekuja mmenikuta na maisha yangu hapa mambwa nyinyi. Sasa hapa nyumbani kwangu mtaondoka mkifanya ushenzi. Mimi malaya siwataki. Hapa mkipata mimba safari hamna kutoa. Ukitoa unakufa wewe uliotoa mimba wewe.
Bibi, nani sasa kwambia mimi nimetoa mimba?
Wewe utakufa hapa, kuna mizimu, nimeshazindika dawa zangu. Mimba ikitoka tu na wewe unakufa. Na wewe usikie wewe, mwenye vinywele kama fagio la nani.
Hizo bibi Bibi nao umekazania hapo hapo. Tatizo na mambo ya kitisini tisini ya kale ya kale. Sasa hivi kuna mambo ya watoto wa 2000 bishoti.
Sasa nyewe 2000 mambo yenu ya kishenzi hayo. Huo ushenzi wenu huo ndio mnaupenda. Sasa msiniletee mimi, waleteni hao wa 2000 wenzenu.
Bibi
Sasa ngoja tuulize.
Unajua wewe nitakubabua na kiatu kwenye shavu lako livimbe hilo.
Nishakujua kul.
Alafu na wewe unajua paka harufu yangu, lakini umependeza.
Asante.
Ah, kibibi. Kama vipi tuenzetu ghetto basi. Si unajua haya mazingira hapo kwenye sio salama. Alafu pia mtaa unaambia wengi sana. Maana tangia jana ulivyoniambia umekuja hapo kwenye na ugwado kinoma yani.
Unaogopa mbea au unaogopa wanawake zako wasikuone?
Kibibi, mimi na mwanamke gani? Hapa kwenye sina mwanamke yoyote yule. Sema tu hapa mazingira sio mazuri kwa ajili ya mazungumzo yetu mimi na wewe bwana kibibi.
Nakujua vizuri hapo. Ushaninywe mkongo na ndio maana unanivutia geto, si ndio?
Ah, sasa kibibi, mwanaume lijali kama mimi nitatumiaje mkongo bwana? Mimi situmiaje hivyo vitu bwana.
Twende. Nafikiri mimi naiogopa vita. Angalau usije ukalala na viatu, maana sio shida zangu.
Sawa, haina shida mrembo. Sema umependeza sana.
Alafu nimekumbuka kitu. Getoni kwako kwanza yuko nani?
Nipo mwenyewe, kwani vipi kibibi?
Kama umeandaa ili mradi wanipige chabu, basi niambie nirudie hapa hapa njiani au kama vipi twende lodge.
Ah, sasa nani anapenda kuchunguliwa bwana kibibi? Hebu tuondoke bwana. Ah.
We naye hii kazi mwanaume, kama hujawahi kunasa.
Naumia mke wangu, nimepigwa kichawi na naamini kwamba unajua machuka nakufa mwenzio.
Najua mme wangu, lakini sasa ukilia hivi na unajua vita iliyoko mbele yetu, wale watu wameshaanza kurudisha kumbukumbu zao sasa hivi, tunafanyaje?
Sawa, nimekuelewa, lakini ninachokisema mimi ni lazima Tunu afe kwa sababu yeye anajua siri zote kuhusu kifo cha mamake Mwasi. Isitoshe, Tunu huyo huyo anajua vizuri sana ilipo nguvu yetu.
Mimi swala la kuua sasa hivi nataka tulistopishe kwanza. Ninachokiona hapa, yule tumtie uchizi.
Sawa, lakini mtasemaje? Ole wao nipone, ole wao nipone. Alafu lingine, Hebu jaribu kuongea na mwenyekiti kama kuna uwezekano, kama kuna uwezekano afanye lolote analolifanya, lakini tukutane kati, kwa sababu nimechoka. Kila siku vituko, kila siku vituko.
Ni kweli inachosha mume wangu, lakini kumbuka viapo vyetu sisi havipingani na sheria. Na isitoshe wewe umekula nyama mtu wa mwenyekiti, umesahau?
Na mwenyekiti huyo huyo ndiye ambaye anapenda sana kumtetea mamake Mwasi.
Yule lazima mtetee, yule hawala yake. Kuna kipindi alishawahi kuna saga sokoni wakati ule mchana, watu top, yeye ndo kaja kamuokoa akatoroka.
Ila hebu niulize tu, kwani hizi nyama zina utamu gani hadi inafikia hatua yote hii kisa nyama tu? Yaani vingine vinachekesha.
Wewe ndo unajua leo.
Ila narudia tena, yote kwa yote, lazima Tunu afe.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo getoni kwa Msela. Geto smart, tunaliona mwenyewe.
Alafu choo kiko wapi?
Choo ukipita tu hapo mkono wa kulia, ukiingia mkono wa kushoto, maji yapo huko huko. Kibibi, unajifanya mgeni leo?
Haya.
Sitaki. Ai.
Ha? Wewe. Haya kitu gani? Kuninywea madawa hayo mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwanaume mwenzio, unataka kuniteua nyonga? Eh? Ha! Ovyo wewe mwanaume. Haya kwa pesa gani ulionipa kwanza mpaka ukaninywea hayo madawa yako? Alafu kingine, mwanaume lijari, mwanaume aliyokamilika swa atumie hayo madawa mnayoita mkongo, sijui kitu gani kitu gani, kujidhalilisha, kujitia aibu. No! Kumbe kitandani jogoo hapandi mtungi mpaka hayo madawa. Ha! Mimi nilijua mwanaume.
Nadhani ni mazoea tu kibibi. Wewe mwenyewe unajiona jinsi ulivyo na huo mshepu. Sasa nikija kichwa kichwa inakuwa vipi hapo? Kwenye lazima nijipange.
Eti linaongea kabisa nyanya nyanya nyanya. Mwanaume lijari alokamilika swa atumii hivi vitu. Unajidhalilisha kakaangu. Yaani nilizani wewe mwanaume kweli kweli una show zako za kuzaliwa. Kumbe mpaka utumie hivyo vituko. Ha! Niondoke zangu, mimi siwezi kuwa na mwanaume mdobwedo. Kaa, uendi mpaka upushi.
Oya kibibi, mimi nishakunywa mkongo sana kwa vipi? Basi nitakuongezea hata hela. Da! Mimi si nitatoboa godoro leo jamani. Kaenda.
Giligili maji wewe, giligili maji. Giligili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Giligili maji wewe, giligili maji. Giligili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Giligili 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 maji. Giligili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Giligili maji wewe, giligili maji. Giligili maji wewe, ngozi yake ni dawa.
Mashallah. Saizi naona mpata nafuu, natembea, na fly hata mimi.
Kibena yuko wapi?
Kibena kaenda kukuchukulia nguo. Si unajua ulilala hapa tangia jana ulikuwa hapa.
Samahani tu. Nataka kujijua mimi ni nani. Na mbona kuna muda najiona kama tuko wawili.
Wewe katika wale watu waliobarikiwa na Mungu na wewe ukiwepo. Uko tofauti na viumbe wengine kwa sababu wewe una kipawa ambacho umezaliwa nacho cha ajabu na cha asili. Na ndio maana unaona maadui wengi wanakufuata kwa sababu ulicho nacho wao hawana. Na kingine Mwasi, usipende kulalamika sana. Penda kutumia akili. Na kingine kuhusu familia yako. Nyinyi ni watoto wa Mzee Maulusi. Mmezaliwa hawa wawili, Mwasi na Kibena. Na katika hawa watoto wawili, wewe na Kibena, wewe ndio umepata bahati ya kuwa na nguvu za ajabu na za asili. Na ndio maana unaona shangazi yako, mjomba wako wote wanakuandama. Ulicho nacho wanakitaka. Kitunze.
Na vipi kuhusu mama yangu?
Nakuelewa Mwasi. Ila tambua, mama yako alijitoa sadaka kwa ajili yako. Aliingia katika ubia na shangazi yako. Na ndio maana unaona shangazi yako anakutafuta sana. Anashindwa, ni kwa sababu ya kile kiapo alichokula mama yako. Kulia Mwasi haikusaidii chochote zaidi ya kumuombea mama yako huko aliko hawe salama. Na hivyo kurudi tena mama yako kuwa kama tulivyo sisi hapa duniani haiwezekani. Futa machozi, piga goti, muombe Mungu.
Naomba nikuulize kitu. Ni kweli ujauzito ni wa Shazad?
Ni kweli huo ni ujauzito wa Shazad na ni bwana wako.
Kwa nini lakini alinitelekeza na kuniacha mimi nateseka peke yangu na ujauzito? Hivi hayo yote yataisha? Mbona kila siku ni mimi tunapitia magumu?
Ila jua hili litaisha kupitia mikono yangu. Pole.
Vipi bwana Madoido, mbona mwendo hivyo kama msafara wa kiongozi?
Ah, swaiba yangu, changamoto tu za maisha ndizo zinazonisibu. Haya, nipe hali yako.
Ah, mi kwema. Alafu kulikoni juzi uliniambia utakuja, alafu sijakuona mzee wangu.
Ni kweli kuna jambo ambalo limenikamata barabara na nikawa na imani kwamba swaiba yangu kwa kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu unaweza ukanisaidia. Tatizo kubwa bwana ilikuwa ni kijana wangu. Kijana wangu sasa hivi kapona, lakini sipendi amrudie yule mwanamke.
Kaka, dunia sasa hivi walimu ni wengi sana. Ukitaka kufeli umeamua mwenyewe. Lakini mahusiano ya sasa hivi hayaingiliwi, waache tu wenyewe kaka.
Nakuelewa sana ustazi wangu, lakini panapobidi lazima mwanangu apangiwe, kwa sababu mwanamke anayemtaka yeye ni familia ya kichawi, na mimi siwezi kukubali kamwe, labda nife.
Uchawi dawa yake ni Mwenyezi Mungu tu. Yaani kikubwa wewe ni kusimama na Mwenyezi Mungu, kuswali na kumuomba. Lakini sasa hivi mzee wangu hutaki kuswali. Je, nadhani kwako yataisha mzee wangu?
Nakuelewa sana yote unayosema, lakini kuswali peke yake hakuwezi kutosha.
Haya majambo mzee wangu yanahitaji kikubwa. Naomba jioni ya leo ukifika njoo nyumbani tu. Na imani inshallah Mwenyezi Mungu Allah ndiye mwenye kuweza kutibu maradhi ya kila binadamu.
Hilo swaiba yangu nimekuelewa na ninasema asante, na nitafika jioni endapo Mwenyezi Mungu atanijalia.
Alhamdulillah.
Asante.
Inshallah.
Inshallah.
Dadangu Mwasi, sisi tupo hapa kwa ajili ya kutafuta amani yako. Na ujue kwamba kile tutakachokiongea basi ujue kina ukweli, hamna chochote tunachokudanganya.
Unataka niamini ni nini?
Nataka uamini kwamba Shazad ni mume wako wa ndoa.
Mume wangu wa ndoa? Lakini alinikataa baada ya baba yake kunifukuza na alinitelekeza na huu ujauzito Bila hata ya huruma.
Mwasi, Shazadi hajawahi kukukataa na wala hajawahi kukimbia ujauzito wako. Balance maneno yako.
Tangu anitolee mahari mpaka leo hajaja. Unasemaje hajanikataa?
Mwasi, kuna jambo huwezi kulielewa mpaka uje kilingeni kwangu ujionee kwa macho. Ila tambua Shazadi anakupenda na mume wako wa halali.
Na hizi ni picha zako za ndoa. Hapo ulikuwa na mume wako Shazadi. Nadhani unajionea dada. Hapo ulikuwa umetoka kubadilisha ile nguo yako ya mwanzo ndio kwa umevaa hii. Umeona jinsi gani ulivyokuwa umependeza eh?
Sasa kama huyo ni mimi, kuna nini kilitokea?
Mwasi, kipo. Ile ni habari ndefu kidogo. Ukishapata utulivu wa akili nitakusimulia.
Swa dakta, tena na Shazadi akiwepo.
Shazadi anajua kama alinioa?
Ndiyo, vipi unataka kumuona?
Hapana, nimeuliza tu.
Mwasi, hapa ulipo napajua?
Hapa si ni kwa shangazi?
Hapa ulipo ni nyumbani kwako, wewe na mumeo Shazadi.
Tunu, hapo sasa mambo ya uungwana. Kama vipi liamshe tu. Mwite Bedu amalize kazi.
Kibena, kuna mitego yangu nimeitega. Utaleta vita kubwa.
Mitego? Mitego mpaka lini sasa? Kumbuka nao ni wachawi. Muda wote wanaweza kukushinda Tunu.
Hawawezi kunishinda kirahisi, ila tambua hata sisi waganga tuna ushirikiano wetu na waganga wenzangu hapo Pumbuja, wengine hapo Bombola huko. Wote wapo kwa ajili yangu.
Haya sasa, Shazadi yuko ndani. Tunafanyaje?
Nitajua cha kufanya, ila nataka kujua shangazi yako anataka kufanya nini. Hawezi kucheza na akili yangu.
Mimi naogopa bwana Tunu.
Mkango, hivi unajua bado najiuliza, hivi ni kitu gani ambacho anakijadili muda wote huu?
Sijasikia hata kitu kimoja. Sio nigeuze nende, sio sisimize nikasikilize.
Chonde chonde, kuwa makini. Hizo haraka zako hizo, hizo haraka zako hizo zitakuja kukuua. Tunu atakuua. Elewa kwamba pale alipo pale anakielewa kabisa kwamba ni kitu gani ambacho tunakiwaza vichwani mwetu.
Na wewe Mwasi kashapoteza kumbukumbu zake.
Hilo nalo ndio. Afadhali kwanza arudishe kumbukumbu, vinginevyo hii vita haiwezi kuisha. Itatubidi sasa tukajipange upya.
Una wazo zuri. Ila mimi wasiwasi wangu, Mwasi endapo atarudisha kumbukumbu zake atatuchukia mazima.
Kwa hilo mimi sina wasiwasi sana, kwa sababu Mwasi kama ninavyomuelewa ni mtu mtulivu, mpole, mwenye subira, alafu kikubwa zaidi ni mwepesi wa kusamehe kama alivyokuwa mama yake.
Nyo, umalaya tu. Kwa nafikiri mimi sijui kama ulimshawahi kumtongozaga mamake Mwasi.
Mke wangu, haya yanakujaje tena wakati tuko vitani sasa? Na hata kama yana ukweli tulishajadili yakaisha. Wivu tu.
Usiogope, nipo kwa ajili yako. Nifuate Kibena.
Naona nyumba yangu sasa imeingia kwenye malumbano. Na mke wangu na yeye anataka kunizunguka. Wewe unafanya nini hapa?
Kwani mimi nimefanya nini jamani?
Wewe unachota unyayo wangu.
Kuchote wenyewe babu, wewe una nini mpaka nikuchote wenyewe? Ushajiishia age go, wewe nikuchote wenyewe ya nini?
Wewe unajifundisha uchawi kuliko mimi, si ndio?
Uchawi gani?
Wewe leta huo mchanga, leta huo mchanga.
Baba, nipo huku, nakuja sasa hivi. Naam. Nikifika tu tutaongea. Sawa sawa. Ah? Shemeji, samahani. Mbona hii nyumba imechakaa sana? Mlikuwa mmesafiri?
Hapana Shem, mbona sisi tujasafiri?
Sio kweli. Mwasi ni msafi sana. Haiwezekani nyumba iwe imechakaa kiasi hichi shemeji.
Shem bwana, si unajua keka za wajawazito. Huwezi jua labda alikuwa hawezi kuinama.
Sawa.
Jua la usiku.
Hivi wewe kwa nini kila wakati kiguu na njia? Eh? Mimi nimetulia leo nyumbani. Kwa nini wewe unataka kutoka? Eh?
Kwani mimi nimekwambia natoka bila sababu bwana.
Wewe bila sababu nini bwana?
Siwezi nikatoka kwenda kusema bila sababu.
Wewe kila wakati wewe kiguu na njia, eh? Kiguu na njia. Hivi wewe mwanamke kwa nini hautulii? Kwa nini hautulii? Mimi leo ni weekend, mume wako ndo nimekaa, nimebalizi, nimetulia. Badala ya kukaa, unajua tuna uhaba wa watoto humu ndani. Tukae tuanze kutafuta watoto. Wewe nikiwepo huyo umetoka. Nikirudi huyo haupo. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kwa hiyo tegemea mimi nikae ikiwa dadangu anaumwa. Yaani dadangu ana hali mbaya, unataka mimi nikae tunatafuta watoto. Watoto wao watoto wichi. Watoto wao watoto wea. Watoto tutafuta hata usiku.
Kwani mimi nimekuwa hapa kwa sababu ya dadako? Mimi nimekuwa kwa sababu wewe ukae hapa ndani utulie tupate watoto. Sasa watoto ishaonekana usiku kuwapata ni ngumu kwa sababu kuna sauti za paka, sauti za ajabu ajabu. Na hata mimi mwenyewe nimeshagaili kutafuta watoto usiku kwa sababu nahofia mtoto wangu atakuja kufanana na paka au kama hajafanana na paka. Badala ya kujifungua mtoto akalia leba ng'ang'a, akalia nyau nyau. Sasa uone kama itakuwa dharau mtaani hiyo.
Kwa hiyo wewe shida yako mimi nibaki hapa, dada yangu afe. Dada yangu akaenda matatizo eti kisa niko na wewe. My dear, mimi siwezi kubaki hapa na wewe nikamwacha dada yangu anateseka. Si unanielewa?
Sisi wanaume kazi zetu mara nyingi tunafanya tukiwa tumesimama. Tatizo lako unajichukulia wewe kama mimi. Nyinyi wanawake mnaweza mkafanya kazi mkiwa hata mmekaa chini, ndio maana mnasukuma chapati, mnakanda ngano, umeona? Lakini mimi hapa kama kupiga tofali, wewe unaweza kupiga tofali umekaa chini? Unaweza kupiga tofali umekaa chini? Kwa hiyo usichukulie wewe, mimi shughuli lazima nisimame kwanza. Sasa kwa mapaka leo unaweza ukasimama? Unaweza ukasimama wima?
Wewe sikiza nikwambie, ile ni damu yangu. Kama tuwezi kuachana, ila mimi na wewe tunaweza kuachana kwa sababu mimi na wewe tumekutana ukubwani.
Kwa hiyo hivi wewe na mapaka leo unaweza ukasimama usiku wewe? Sasa wewe ni wewe. Aise, hii ndio tatizo la kuoa watoto wa 2000. Yaani ndio tatizo. Hawajui mahaba. Hawajui maanjumati. Saizi mchana kijua hiki mtoto anatoka ameremeta, mtoto anatoka na jasho. Ah! Sasa mimi nifanyeje jamani? Na tayari ndio tayari nishaandaa. Yaani nishaandaa bomu. Ah, ili haliwezi kubaki mwilini, nitalipukia. Ah! Naenda kumpeleka mtoto wangu chooni, mbwa.
Ndio hivyo dada, yaani ninavyokuambia hapa humu ndani niko peke yangu. Nakosa hata amani, sijui hata nifanyeje. Kibibi hayupo. Ana wiki ya 4 sasa. Simu hapatikani wala message hajibu. Ananitia sana wasiwasi. Na kitu kingine ukiangalia babu na bibi hawapo. Si unajua babu na bibi yangu. Babu alikuwa mgonjwa mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo bibi akaamua ampeleke huko milimani, sijui wenyewe wanajuana. Lakini kitu kingine cha kushangaza, humu ndani siwezi kuishi peke yangu. Na ukiangalia inanitia wasiwasi, inanitia hofu sana. Kibibi hapatikani. Wiki ya 4 sasa. Sielewi hata nafanyaje na sijui unanisaidiaje.
Mungu wangu, mbona makubwa haya? Hey. Na hiki kijiji chetu hiki kilivyokuwa na wachawi wengi, asije akawa amechukuliwa na msukuro, najua kinatisha. Lakini usijali, kuna bibi mmoja huyo gwiji hatari anaitwa Bitunu, atakusaidia mambo yako yote, kila kitu kitakaa hivi.
Lakini una uhakika anaweza kunisaidia kweli?
We kama uko tayari sasa hivi twende, niko tayari kukupeleka.
Mwenzangu, sina hata huo muda wa kupoteza. Mimi hapa niko tayari.
Twende, uko tayari?
Kwa hiyo kwa akili zetu watu wazima kwa pamoja, vichwa viwili, tuko tayari kukubali kwamba hili ni la kutusumbua.
Mume wangu, tusipoangalia hapa, huyu tu anaweza katuzidi maarifa. Lakini hata hivyo nina wazo. Naona kama tungemalizana na Mwasi na mtoto wake kabisa kabla hajajifungua. Tusisubiri ajifungue.
Sawa, wazo zuri. Na vile vile ndio kumuonyesha yule mtoto kwamba sisi tumemzidi akili, tumemzidi elimu, tumemzidi umri, tumemzidi nguvu. Tukishindwa atatudharau.
Hawezi. Upo na nyinyi pangangali mke wako. Kazi naijua. Hawezi hata siku moja. Hapa kwetu asubutu.
Sasa ninachokiomba, tuliyoyaongea hapa yasiishie mdomoni, moyoni na akilini na mikononi, kwa maana kwamba yatendeke.
Hamna shida mume wangu. Nafanya hivyo mara moja na namleta hapa, utamuona. Wala usijali kwa hilo.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Unachokuuliza kwanza za huko na zote yuko wapi?
Yuko wapi?
Wewe nimekumbana na nini huko? Au unaniuliza tu?
Ina maana hujaja naye. Yaani nilijua tu kwamba wewe ni mzembe. Tumekubaliana pale vizuri. Sasa ulichofanya nini sasa?
Hivi unafikiri kazi rahisi eh? Unafikiri kazi rahisi unachokikuta huko?
Kazi ndogo kwa fundi kama wewe. Sasa sikiliza, mimi sitaki maneno mengi. Mimi nakwenda kuleta aliyeshindwa ni wewe, sio mimi. Wewe sio mtu wa ahadi.
Wewe mwanaume, hebu subiri kwanza.
Kibena, nimekuita hapa ili tuongee kuhusu Bibi Gegedu na Mzee Shaya. Nilikwambia hii vita nitaimaliza mimi. Sasa inaelekea ukingoni. Ile mitego niliyoipanga sasa inafika mwisho. Ila nataka kukuambia kitu. Jitahidi kila ninachokuambia kifuate. Ukikosea hata kitu kimoja, na wewe utazama katika huu mtego, utapotea.
Yaani unataka kuniambia kwamba nikifanya ujinga tu nakufa?
Kama hautanisikiliza ninachokuambia, kila hatua ninayepiga wewe upo nyuma yangu. Kwa sababu najua bila wewe tusingefika hapa. Kama na wewe ungebeba mimba, nani angemsaidia Mwasi? Na Mwasi anahitaji msaada wako. Mpo hawa wawili katika familia yenu, Kibena na Mwasi. Mwasi anamtegemea Kibena na Kibena anamtegemea Mwasi. Ndio maana nilikukataza usishike ujauzito saa hizi.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mambo mpwito mpwito? Naweza nikabeba mimba sasa hivi?
Ndio.
Nakuelewa mganga.
Nataka umalize ugomvi wako wewe na mume wako, saa hizi muanze kulina asali kwa ajili ya kupata watoto. Kingine Kibena, sasa hii vita imefika mwisho. Sasa hizi nina plani na Mzee Shaya na Bibi Gegedu, wote tunamaliza.
Hapo hapo mganga, uliposhikilia usiachie. Ila sasa kuhusu Mzee Shaya na Bi Gegedu, hakikisha unawamaliza. Yaani katika uso wa dunia isibaki hata jivu mama, si unanielewa udugu? Yaani hakikisha unawamaliza. Ila sasa udugu wangu, vipi kuhusiana na kile kiumbe kilichokuwa tumboni kwa Damwasi?
Mwasi na uhakika atakuwa salama, ila kiumbe chake kwa sababu kipo tumboni, hatuwezi kumpangia Mwenyezi Mungu. Inatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo ana majibu. Hata mimi pia namtegemea Mwenyezi Mungu Kibena. Nafanya dawa zangu, nasema Mwenyezi Mungu hizi dawa nazozitoa kwa watu zikawasaidie.
Mimi naamini mambo yatakuwa mpwito mpwito bwana. Oya we, mpwito mpwito.
Mpwito mpwito.
Mpwito mpwito.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke. Udogo limeisha.
Kibena, hii vita ndio naenda kuimaliza. Wacha niende, jitunze. Hakikisha unaitunza bikira yako. Mzee Shani ni mtu mbaya sana.
Wewe mbona umenuna hivyo?
Nataka nichekecheke tu hapo. Nichekecheke kwa raha gani ulionayo? Mapaka humu ndani analia, michanga inarushwa juu ya bati, mara unaona moto, umelala kitandani, kitanda kisafi, mara unaona kunguni hawa wamekuja. Komwe lako mara hilo linanichoma. Nilale hapa mimi nianze nikae hapa nichekecheke mimi mdoli. Haya basi ngoja nicheke. Mimi sipate hata watoto kwenye hii nyumba. Hamna mtoto, hamna nani. Unataka tu nichekecheke? Kweli mimi nichekecheke? Na ndevu hizi nichekecheke? Marafiki zangu huko wote mimi nimeanza kuoa kabla yao. Wameshapata watoto na wengine wamepata watoto wa kike, ndani ya siku mbili tatu wanakaribia kujukuu. Unajua watoto wa kike sasa hivi wanakuwa haraka. Mimi niko hapa hapa na ndevu zangu. Nataka nichekecheke.
Yaani kuanzia leo, kuanzia muda huu unaonisikia, mimi niko tayari kuzaa. Unajua kipindi kile nilikuwa sitaki kuzaa kwa sababu tu nilikuwa natumia uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango? Ha? Wewe una uzazi gani wewe mpaka utumie uzazi wa mpango? Wewe una uzazi hata mtoto mmoja huna wewe mtoto. Mbona wewe unaozoromoka wewe uje ukorokochoe hicho kizazi? Hivi nyinyi mabinti wa watoto 2000 wa siku hizi mna tatizo gani? Huna hata mtoto mmoja unaweka kijiti. Huna hata mtoto mmoja unaanza sijui umepata kimimba umekula pitu. Huna hata mtoto mmoja umefanya na nini na bwana umekaa kidogo mara unatafuta energy unakunywa. Hivi wewe unataka mpango ule uzazi wa mpango, manake watu waliozaa wanatengeneza mpango wa kifamilia kwamba sasa hivi tuna mtoto huyu mmoja, tukae miezi 7 au mwaka ndo tulete mwingine. Wewe hata mmoja huna, umeanza kufanya mpango.
Usichokijua ni kwamba dadangu alikuwa anaumwa na alikuwa na matatizo mazito sana. Na kama unavyojua sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na dadangu Mwasi. Wewe unadhani ningebeba mimba ningeweza kumsaidia dadangu? Kwa maana niliona sibebe kwanza mimba ili nimsaidie dadangu. Na huo ushauri nilipewa na mganga Tunu.
Sasa mganga anahusika vipi na ndoa yangu? Kwa hiyo mganga ndo ameingilia ndoa yangu. Hivi anajua mganga mimi nimeoa kwa sababu gani wewe? Mimi nimeoa hapa sio tupige picha. Mimi nimeoa wewe uzae watoto, nipate familia hapa. Saizi kwa kuna watoto kibao hapa. Huyu kanikalia hapa, huyu kapanda huku, huyu kachezea ndevu. Sasa leo mganga eti ndo anasema oh, usizae sio. Mimi inanihusu nini hayo matatizo yananihusu nini?
Hayo mambo yashaisha. Kuanzia leo utosikia paka, sijui michanga, sijui nyongonyongo kitandani, sijui kunguni, yani hutosikia. Kuanzia leo mimi na yeye mambo bam bam. Na ndio maana nikakwambia kuanzia sasa hivi niko tayari kubeba mimba. Sijui unanielewa kipenzi.
Basi kama ni hivyo ni vizuri, na lazima nikupe adhabu. Adhabu nitakayokupa kila baada ya miezi 3. Mtoto akifikisha miezi 3 mimba nyingine. Tutamtafutia maziwa ya ng'ombe mtoto anywe. Umeelewa bana? Miezi 3 mwingine. Tufidie muda tuliopoteza. Wewe tumekaa we tunapiga picha tu. Na wewe pia kwa sababu nina stress, lazima uniandalie vitu vipi, miogo. Miogo, nazi hizi, mchele mchele. Niwekeke. Yaani wanasema wenyewe kifurushi. Au huo unaenda unanunulia vile vifurushi furushi miogo vimechanganywa changanywa. Niwe napiga. Sawa?
Kuna vituko sana. Basi sawa, hamna shida. Ila kuhusu kuzaa kila baada ya miezi 3 sio kweli. Labda tuzae mapacha.
Basi kama ni mapacha ndio hivyo hivyo. Tutatengeneza ajali. Maana kuzaa mapacha ile inatokeaga ni ajali tu ya nini kule wanasema vinakimbia vinapasuka katikati.
Haya basi. Haya basi ngoja niende sasa hivi ndani nikakuandalia, unasemaje?
Jambo muhimu.
Cha kuombea ombea chumvi, shida komwe tu. Lingetoka lile basi. Mke naye na ningeenda naye hata kwenye harusi ya rafiki zangu. Lakini kwa lile komwe atakuja kuvunja keki ya watu bure. Maana yuko hapa keki iko pale, komwe limeshafika kwenye keki kakata yeye. Watu wewe karibu. Ah, sitaki aibu.
Alafu tulikubaliana kwamba nikukute hapa, lakini mimi ndiye nilitangulia. Unaweza kuniambia kwamba ulikuwa wapi?
Kuna jambo kidogo nilikuwa nalifanya mume wangu.
Jambo kidogo? Jambo gani lingine ambalo limezidi hili tuliloagana? Huu uzembe wako huu ndio maana kazi inakushinda. Lakini ili kushinda wewe haijaishinda mimi. Umeona? Umeona?
Kazi nimeiona mume wangu. Kazi nimeiona.
Huyu kafuata nini hapa? Ng'ombe huyu.
Usiulize katokea wapi. Uliza kilichomleta ni nini, alafu jibu kwamba kilichomleta hajitaki.
Mchawi huyo, mchawi, mchawi muongo, anaua mwanae, msibani analia. Mzee Shaya, Bibi Gegedu, hamjahisi kama ni mtego wala hamjahisi chochote? Hamuogopi kuona ujio wangu? Na nilishawaambia na nilishawaonya, mnanilazimisha kufanya vitu nisivyotaka msimu wa Ramadhani. Nilikuwa nataka nifanye toba, ila kwa ajili yenu utaota nywele, utakuwa kilema.
Kweli. Sasa sikiliza. Wewe unatisha kwa maneno, mimi nafanya kwa vitendo. Nasikia siku zote ujeuri wa giza la usiku unaondoka kwa masaa, jua la mchana likishaingia. Tuko pamoja bibie.
Unajiamini baba, unajiamini sana, ila acha tuone. Hakuna marefu asio na ncha. Usiku wa giza utakuwa usiku wa mchana. Mimi ndo Tunu. Kazi yangu nimeanza nikiwa na miezi hii mitatu tangia nipo tumboni kwa mamangu mpaka saa hizi nimefika miaka 90. Acha tuone.
Kweli eh? Bibie, tumpe kubwa lao au ndogo yao?
Simcheleweshe huyo.
Kula chuma hicho.
Mbona sioni? Macho. Macho. Macho!
Twende nitakuongoza nifuate. Hata twende mlango nitakuongoza.
Sioni.
Mwisho hapo hapo. Mwisho mkatie kilinge changu nuksi. Yaani mzee Shaya kombola kidogo tu hivi limekutikisa. Napenda sana.
Tunu, hebu mtufanye hivi. Sikiza. Sisi tulifanya vile lakini ilikuwa ni utani tu.
Siwezi kuwasaidia. Huu ndo mwisho wenu. Mama utatembea kwa kuinama maisha yako yote. Baba utakuwa kipofu hivyo hivyo, kwa sababu nilishawaonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sina dawa ya kuwasaidia.
Tunu, tusamehe Tunu, sisi binadamu.
Tunu, sikiza. Hata kama ni hukumu, lakini hukumu ipo na msamaha upo. Kila mkosaji anasamehewa. Afu anasemaje? Usipende sana kuhukumu, maana unaweza ukahukumu na ukahukumiwa. Tuangalie leo sisi. Leo sisi, kesho wewe. Tunaomba. Tumekosea sawa.
Tusaidie Tunu.
Siwezi, nilishawaonya. Dawa yenu, tiba yenu nimemwagia kwenye mimea, ndio maana mnaona mimea yangu imekuwa ya kijani. Siwezi kuwasaidia abadani hatiani.
Tunu, tusamehe, ukinisamehe na kuwa mganga.
Siwezi kuwasaidia. Kumbukeni zile nyama mlizokuwa mnakula za watoto walivyokuwa wanalia. Muombeni Mungu awasamehe, ila mimi
Usifanye hivyo Tunu.
Tunu. Ila nao nilikwambia kwamba tuachane na haya mambo maana si mazuri, lakini ukang'ang'ania. Sasa ona sasa kilichotokea.
Na wewe usakata kulaumiana bwana.
Mwenzangu, unaona mimi sijui kwamba mchana upi usiku upi, sasa ndio nini?
Mimi sina kuongoza hapa. Twende turudi.
Tuseme alhamdulillah, maana tumetoka mbali mpaka kufika hapa tulipo. Binafsi kila nikihadithiwa hali ambayo nimepitia huwa nasema Mungu ni mkubwa, nikitegemea kwa kweli. Na kubwa zaidi ni afya yangu kwa sasa niko salama, wewe pia unaendelea vizuri, na inshallah ndani ya muda mfupi utaitwa baba. Na kingine, mke wangu, ningependa tu kuomba msamehe baba yangu, maana yote ambayo amefanya, kwanza mtu mzima, pamoja na mapungufu mengine ambayo ipo nje ya uwezo wetu, lakini yeye kama mzazi kwetu nilikuwa nakuomba tu msamehe. Ila shukrani kubwa ni pamoja na yote uliendelea kusimama na mimi na kunipambania kama mmeo. Basi nakushukuru kwa hilo. Kwa sasa twende mjini. Nadhani mambo yameyumba, lakini inshallah pamoja na msaada wa Mwenyezi Mungu tutapambana na kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali mume wangu. Binafsi mimi nimeshamsamehe kwa sababu ni baba yangu. Hata akosee kiasi gani bado atabakia kuwa baba mkwe wangu, hawezi kubadili maana yoyote ile. Mimi naamini kwa hapa tulipofikia hata yeye ameshakiri, kwa sababu upendo wa kweli unaishi. Hata tumepitia nyakati, okay. Kwa sababu upendo wa kweli unaishi. Hata kama tungepitia nyakati ngumu kiasi gani, ila mapenzi au upendo wa kweli utaishi kwetu. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tunaanza safari yetu ya kumsubiria kijana wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nijifungue salama, na wewe baba na mimi mama.
Basi inshallah, na kwa dua tuseme amin.
Amina. Nimemiss chocolate lakini.
Mimi hiyo nani yangu iko wapi? Kuna saa inatakiwa nivae. Sasa.
Mganga Tunu, mimi niseme asante sana kwa kazi kubwa ambayo unapambania mpaka unahakikisha kwa sasa na uhakika utaitwa baba pia. Na mimi pia nakuwa katika hali nzuri. Nashukuru sana. Pia shemeji, sina mengi ya kuongea, lakini tuombeane Mungu, tahakikisha utafurahi shemeji yangu.
Mashallah. Tumshukuru Mungu tumemaliza hii vita salama. Mwasi, Shadhari, nawatakia safari njema huko mwendapo. Muwe na busara kwa sababu mnaenda mji wa watu. Mwasi, Mungu akutangulie ukajifungue salama na bariki.
Tunu, niseme nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Ni waganga wachache kama wewe wenye moyo wa kujitoa kwenye matatizo ya watu. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu na kukuumba na kipaji kama hicho. Endapo Mwenyezi Mungu akinijalia nikijifungua salama, kama ni mtoto wa kiume nitamuita jina la baba yangu, lakini kama ni mtoto wa kike nitamuita Tunu.
Mashallah. Ila simrisishi mikoba yangu.
Mimi kwa upande wangu nitawakumbuka sana. Yaani mtaniacha katika kipindi ambacho nitabaki na huzuni sana. Shemeji yangu, mkienda huko najua mtafanikiwa. Mje basi mtukumbuke, mtu hata nguo zingine. Si umeona kila siku tunavaa vijola kijijini huko. Damwasi, nitakukumbuka sana.
Tahakikisha shem, tutaendelea kuwakumbuka.
Usijali mdogo wangu, nikifanikiwa mimi umefanikiwa wewe. Siwezi kufanikiwa mjini nikakusahau kwa sababu umenivumilia, umepambana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hivyo usijali. Lakini pia jitahidi umzalie sasa Njenje, ili ndoa yako ilete baraka na matunda mazuri. Nakupenda sana mdogo wangu. Umbali wetu haumaanishi kwamba nitakuwa sikukumbuki au nikifanikiwa nikusahau.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.